Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha unabii wa Danieli na Ufunuo, ninafurahi sana kuwakaribisheni tena katika mfululizo wa mafundisho yanayorushwa ya neno la Bwana yakiandaliwa katika studio yetu ya Kanisa la Waadventista wa Sabato Union Conference kaskazini mwa Tanzania, ambacho kinakuwa hewani kila juma siku na wakati kama wa leo. Nipende kuwakaribisheni, karibuni sana. Mungu wetu amekuwa mwema na ameendelea kutupatia uhai. Ninajua kwamba unabarikiwa pale ulipo na unafuatilia kuisikia sauti ya Mungu wetu. Wiki iliyopita tulikuwa na mambo makubwa matatu ambayo tulikuwa tunajifunza. Tulianza kuangalia kwamba kitu cha kwanza ambacho tulikiangalia kwamba Daniel na Ufunuo ni kitabu kimoja. Lakini jambo la pili tulichokiangalia, kimoja ni kweli cha unabii, kimoja ni cha ufunuo, lakini kitabu kimoja, Daniel na Ufunuo. Pointi ya pili tuliyoangalia kipindi kilichopita ilikuwa ni kwamba kiliandikwa kwa ajili ya nini? Vilihusu nini wakati andikwa? Lakini pointi ya tatu tuliangalia kitabu cha Daniel na Ufunuo kina muhusu Yesu Kristo. Leo nikualike tena katika mpangilio wa uandishi wa kitabu cha Danieli ili uweze kujua ujumbe wa Yesu Kristo ambaye anahitaji ndio kiini cha ujumbe huo. Ni vizuri ukajua ujumbe huu ulivyowekwa katika uandishi wa kitabu cha Danieli. Tuweze kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya watazamaji wetu popote pale walipo na wasikilizaji wenye roho ya kufundishika ambao wamekuja leo ili uzungumze na sisi. Jifunue kwetu kama ulivyofanya kwa Danieli na ulivyofanya kwa Yohana, na sisi tukabarikiwe katika jina lake Yesu, amina. Danieli inazo njozi muhimu nne. Njozi muhimu nne. Njozi ya kwanza ni katika Danieli sura ya pili. Njozi ya pili ni katika Danieli sura ya 7. Njozi ya tatu ni katika Danieli sura ya 8 na sura ya 9. Njozi ya nne ni katika Danieli sura ya 10, Danieli sura ya 11, Danieli sura ya 12. Ni vizuri ukajua hizo njozi kuu nne. Lakini ni vizuri pia nikuelezee utasali wa mito miwili muhimu sana katika Danieli sura ya kwanza mpaka sura ya 12. Iko mito mikubwa miwili. Mto wa kwanza ni mto Ulai, ambayo njozi ya Danieli sura ya 8 imejengwa katika mto Ulai. Na mto wa pili ni mto Hidekeli, ambayo njozi ya nne na ya mwisho katika sura hizo za Danieli sura ya 10 na 10, 11, 12 ilijengwa pale. Na ni vizuri leo tunaenda kuona vizuri mtasari wa hizi njozi nne muhimu, na hasa zile mbili katika mto Hidekeli, yaani ile njozi ya tatu ambayo ni Danieli sura ya 8 na sura ya 9, na Danieli sura ya 10 na hadi 12, njozi kando ya mto Hidekeli. Unaweza ukashangaa, hii ni mito ambayo inatajwa pia katika kitabu cha Mwanzo na inatajwa katika Danieli pia. Ni kwa nini njozi hizi muhimu sana? Njozi ya kwanza ni Danieli sura ya 2, waweza kuita ndoto kama ambavyo Biblia inaandika, na hii Mungu aliifunua kwa mfalme Nebukadreza. Wakati fulani Mungu anaweza kukufunulia wewe kwa sababu anapenda aweze kuokoa. Maana tuliona makusudi ya kuandika kitabu cha Danieli ilikuwa pia kwamba Mungu ni mwokozi wa mataifa yote. Alijifunua kwa mfalme Nebukadreza. Njozi hii ina kusudi kubwa la kufunulia Nebukadreza wajibu wake kama mfalme wa Babeli. Katika ule mstari wa 29 Biblia inasema amekujulisha mambo yatakayokuwa. Kwa hiyo inazungumzia Danieli anamwambia Nebukadreza, Mungu amekufunulia mambo yatakavyokuwa. Sio tu kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya vizazi vitakavyofuata. Njozi ya pili ni katika Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7, Biblia inaeleza vizuri kwamba ni wale habari za wanyama 7. Hapa hii njozi inasisitizia uzoefu wa watu wa Mungu wakati wa tawala zinazoingia na kutoka, zinapopambana na kugeuzana kama chapati kwenye kaangio, inajaliza njozi ya kwanza. Kwa hiyo ni utabiri wa ushindi wa watakatifu na hukumu ya Mungu dhidi ya adui zao. Tutaiangalia vizuri habari hii. Kwa nini hii inakuja kwa karibu zaidi? Unajua ile njozi ya kwanza ilikuwa na mapungufu yapi ambayo yanaongezewa hapa ndani? Njozi ya kwanza unaona ni sanamu tu na inatumia madini. Lakini njozi ya pili yenyewe inakuja kwa mtazamo wa wanyama, yani falme kwa wazi zaidi. Lakini kuna upepo na kupuliza upepo katika unabii wa Danieli na Ufunuo inazungumzia vita ama machafuko. Utawala haukusimama bila vita kwanza. Halafu unaangalia watu wa Mungu wanaingia ndani hapo, wanaingia na kutoshwa huku na kule, lakini mwisho wanatokezea wakiwa washindi.
Njozi ya tatu ni Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8 hii inajazia njozi ya pili kile ambacho ilikuwa kinasisitiziwa. Kitu gani hicho? Vile shetani anavyojaribu kuondoa imani na dini ya kweli katika ulimwengu huu wa roho. Maana sura ya pili anasema anawadhoofisha watakatifu. Sura ya pili anaondoa sheria. Sura ya pili ananena kinyume chake aliye juu. Njozi sura ile ya 8 inatuchukua fikra zetu mpaka hekaluni na inatembea mpaka unaona mtu anaingia hekaluni. Na ndio maana hata wale wanyama waliotumika pale sio kama wa njozi sura ya 7. Sura ya 7 ni wanyama najisi, mfano wa simba, mfano wa dubu, mfano wa chui, mnyama wa kutisha. Hawakutumiwa katika huduma hekaluni. Na hiyo inataka tu kuelezee jinsi ambavyo nguvu za kidunia chini ya Ibilisi anavyojitahidi kwenda kinyume na Bwana. Lakini sura ya 8 inachukua usikivu wa wasomaji na watazamaji wanaofuatilia kitabu cha Danieli wajue ya kwamba yuko jamadari anayowashindia watu wake, na inatupeleka hekaluni. Tutakuja kuangalia vizuri kwa nini hekaluni, maana hekaluni ndio kitovu cha mipango inavyopikwa na kutoka. Yaani pale ndipo kiini cha mipango inavyoratibiwa, inaratibiwa hekaluni na inatoka na inakwenda kwa watu na ulimwengu mzima. Na kwa sababu hiyo inatuchukua wanyama wanaotumika pia ni wale waliokuwa wanatumika katika kafara hekaluni. Njozi sura ya 8 kando ya mto Ulai inazungumzia habari hizo. Habari gani inazungumzia? Mnyama mfano mwana kondoo dume. Inazungumzia pia beberu. Kwa hiyo ni wanyama waliokuwa wanafanywa kafara, na inakuchukua mpaka hekaluni. Inakuonyesha huduma za hekaluni zitatakaswa lini. Danieli 8:14, hata nyakati za jioni na nyakati za asubuhi 2300 patakatifu patatakaswa. Tutakuja kuona hizo mada zitakazofuata ni kitu gani. Kwa hiyo inajariza, inatuonyesha vile ambavyo inasisitizia shetani anavyojaribu kuondoa dini na watu wa Mungu na vile Kristo anavyosimama kwa ajili yao. Njozi ya 4. Njozi ya 4 ni sura ya 10 hadi 12. Njozi ambayo Daniel aliiona kando ya mto Hidekeli. Aliona kitu gani hiki? Hufanya muhtasari. Unajua nafanya muhtasari wa njozi muhimu sana hapa. Njozi ya 4 inafanya muhtasari wa njozi zilizotangulia. Inaelezea zaidi kusudi la njozi ya pili na njozi ya tatu, ambacho ni kiini ni nini? Sura ya 10 mstari wa 14, kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Msisitizo huko pale. Inakuja ina msisitizo wa kuwafahamisha watu wa Danieli, kuwafahamisha watu wa Mungu mambo yatakayokuwepo siku za mwisho. Na ni vizuri ukayafahamu habari hizo. Kwa hiyo kuna njozi sura ya 8 inayowachukua watu mpaka hekaluni, na njozi sura ya 10 hadi 12 inayoonyesha vile Ibilisi anavyojitahidi kupambana na hatimaye mbio yake kuishia sakafuni. Na kwa sababu hiyo hapa kuna mito miwili, mto Ulai na mto Hidekeli. Mto Ulai sura ya 8 na tafsiri yake sehemu ya kwanza sura ya 9. Mto Hidekeli sura ya 10 hadi sura ya 12. Na sura ya 8 inahusu nini basi? Inahusu habari za watakatifu. Wakati sura ya 10 inahusu habari za wapotevu. Sura ya 8 inahusu Yesu kuhani mkuu kwa ajili ya watu wanamtegemea. Sura ya kando ya mto Hidekeli sura ya 10 hadi 12 inazungumzia mfalme wa kaskazini. Usipate shida sana, tutakuja kuangalia baadaye pinda kinachofuata. Kando ya mto Ulai sura ya 8 inazungumzia ujumbe wa malaika watatu. Ndege tatu hatari za kivita zimewahi kuruka mara tatu muhimu. Na ndugu zangu wapendwa, ni vizuri ukajua zina ujumbe usioweza kuwekewa mikingamo ya aina yoyote. Unapita anga za juu, sauti yake ni zaidi ya radi na ngurumo. Huu ni ujumbe usiopaswa kuukosa, na katika vipindi hivi tutakuja kuangalia. Sura ya 8 inazungumzia ujumbe wa malaika watatu, ujumbe wa neema, ujumbe wa onyo, ujumbe wa tahadhari. Njozi kando ya mto Hidekeli ina ujumbe wa malaika watatu, ndege tatu hatari za kivita. Huwezi ukazizuia, wala hakuna rada inaweza kuzikamata. Ni ujumbe ambao unaruka hewani mbele ya kizazi chote katika nyakati za siku za mwisho. Danieli aliona njozi hiyo kando ya mto Ulai. Kando ya mto Hidekeli ni anguko la Babeli. Sasa kuja kuiangalia vizuri zaidi, wakati anguko la Babeli nataja mto Hidekeli, Danieli anaona vizuri ya kwamba njozi kando ya mto Ulai, Danieli sura ya 8, ahadi ya uzima kwa wanaomkubali kwa injili ya milele.
Injili ya milele inatoa ahadi ya uzima. Mto Hidekeli, Danieli sura ya 10 hadi 12 inazungumzia juu ya kukauka kwa mto Frati. Nguvu ya adui inapokauka siku moja. Usikose kuendelea kusikiliza mada hizi. Danieli anaona kando ya mto Ulai, njozi ile ya Danieli sura ya 8, ibada ya kweli kwa mfalme aliye patakatifu sana. Lakini kando ya mto Hidekeli inazungumzia ibada ya uongo juu ya mfalme wa kaskazini. Hiyo ndio ambacho Mungu wetu anataka tuweze kujua. Na baada ya kusema habari hizo kwa makini kabisa, niwakaribisheni sasa kuingia kwa undani katika njozi hizi nne. Njozi hizi nne zinaingia sasa kwa undani kabisa. Ni nini maana yake? Ya kwanza ni Danieli sura ya 2. Danieli sura ya 2 inazungumzia kichwa cha dhahabu safi, mikono na kifua ni fedha, tumbo na kiuno ni shaba, miguu ni chuma, na nyayo zake nusu chuma na nusu udongo. Hiyo ndio njozi aliona Nebukadreza. Mwangaza wake ni mkubwa, sanamu ile ilikuwa ni kubwa na inatisha. Danieli alipokuwa anaiangalia akaona jiwe linachongwa. Halikupiga kichwa cha dhahabu, haikupiga mikono na kifua ya fedha, haikupiga tumbo na kiuno cha shaba, haikupiga miguu ya chuma, ilienda ikapiga kwenye nyayo za ile sanamu. Na cha ajabu, sanamu yote ikaanguka chini. Ikavunjika vunjika vipande. Upepo ukavuma kama wakati wa ari, ukapeperusha kila chembe chembe ya ile sanamu. Halafu lile jiwe likakua likaijaza dunia. Na ndipo Daniel akamwambia Nebukadreza, mwishoni mwa falme hizo ufalme wa Mungu wetu utasimama. Na kama ulivyoona lile jiwe likapiga ile sanamu ikavunjika yote, ndivyo falme zote za dunia zitaondolewa na ufalme wa Mungu wetu utasimama milele. Ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Hiyo ni Danieli 2 mstari wa 7. Nini maana yake basi? Nini maana yake basi? Ni ukuunganisha na ile njozi ya Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 7 hapa ni Danieli mwenyewe aliona pepo zinavuma katika bahari kubwa. Na bahari ni nini? Bahari maana yake ni watu, watu walio wengi. Wanyama wakubwa wanne wakaibuka wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba, sio simba, ni mfano wa simba ambaye alikuwa na mabawa mawili kama ya tai mgongoni mwake. Hatujawahi kuona simba, na ndio maana Biblia inasema mfano wa simba. Akaambiwa inuka ule nyama tele. Baadaye upepo ulipogeuza akaibuka mwingine, upande mmoja ameinama, mwingine ameinuka, mfano wa dubu na ana mbavu tatu katika kinywa chake. Baadaye upepo ukavuma mwingine, akainuka mnyama mwingine mfano wa chui, ana vichwa vinne na ana mabawa manne. Akaambiwa na yeye maneno yale yale. Na kisha mnyama wa kutisha, yeye alikanyaga meno yake ya shaba, kucha yake, miguu yake, anakanyaga, anaharibu kila kitu. Danieli alimshangaa sana kwa sababu alikuwa hata alishindwa kumfananisha na mnyama gani, anatisha kweli kweli. Kusikia Biblia inasema alikuwa anatisha na alikuwa anatisha. Alikuwa na vichwa 7, alikuwa na pembe 10, na juu ya kichwa chake ikainuka pembe moja. Ile pembe wakati yenyewe inakuwa ikazing'oa pembe 3. Biblia inasema akashusha pembe 3. Tutakuja kuangalia huko baadaye. Hii pembe ni ajabu sana. Hii pembe ina macho na halafu ina mdomo. Bahati mbaya haina masikio. Ninazungumza hilo ulisikie vizuri. Ina macho, na macho ni muhimu sana kwa sababu manabii wako wanaitwa zamani waonaji. Kwa hiyo pembe inaona katika mambo ya kiroho, ina ufahamu wa mambo matakatifu, inaelewa anachotaka Mungu na inajua ibada ya kweli nini. Alafu ina mdomo, ila ule mdomo unapozungumza ni maneno ya makufuru, na tafsiri ya neno kufuru, tukana Mungu. Kwa hiyo ni pembe iliyoibuka wakati inainuka juu inaangusha falme zingine 3. Kwa hiyo zikabaki pembe 7. Halafu yenyewe ikawa ya 8. Tutakuja kuiangalia vizuri kwa sababu Danieli ina Ufunuo kitabu kimoja. Halafu wakati huo akizungumza ni kumtukana Mungu. Ni ufalme gani huu ambao kila ukinena unatukana Mungu? Kichwa cha dhahabu ni sawasawa na Danieli sura ya 7 mfano wa simba. Dhahabu na simba. Danieli sura ya 2, Danieli sura ya 7. Kwa nini dhahabu? Dhahabu ni madini ya thamani kuliko fedha, kuliko shaba, kuliko chuma, kuliko udongo. Kwa nini simba? Simba ni mfalme wa pori.
Ndio maana hata mabawa yake aliyo nayo ni mfano wa tai. Simba ndio mfalme wa pori na tai ndio ndege shujaa na ambaye ni mfalme wa ndege anayeruka angani. Kwa hiyo ana sifa za ufalme wenye sifa kama una nguvu kama za simba, wenye kwenda kwa kasi kama tai. Ndio. Tutaangalia jambo hilo vizuri. Lakini kwa nini habari hizi? Hii inatajwa vizuri ni ufalme gani? Daniel alimwambia hivi, huo mfano uliouona katika Daniel sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 39 inazungumzia ni wewe Nebukadreza. Hapo tusome. Hapa tusome. Danieli anaeleza vizuri habari hizi. Danieli sura ile ya pili na ule mstari wa 38. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amewamilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu. Kwa hiyo kichwa cha dhahabu ni utawala wa Nebukadreza, utawala wa Wakalidayo, na huyo ndio anataja simba. Simba Kalidayo inatajwa katika sura ya 7 kama Babeli. Babeli chini ya Nebukadreza, chini ya Nabopolasa, chini ya Belshaza, wote hao ni wafalme waliofuata. Lakini Daniel alimwambia hivi, hautadumu milele, utakuja mfalme mwingine mdogo. Katika mstari wa 39 anamwambia, na baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe. Ni ufalme gani uliofuata baada ya Wakalidayo? Usipate shida, tutakuja kuangalia vizuri, kwa sababu katika Danieli sura ya 5 inaelezea vizuri juu ya kuanguka kwa Babeli na kuinuka kwa Wamedi na Waajemi. Mstari ule wa 26, mstari wa 25, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi. Na tafsiri yake maneno haya ni hii: mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mzani nao umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao amepewa Medi na Waajemi. Mstari ule wa 30, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa na Dario Medi akaupokea ufalme. Dario Medi akaupokea ufalme. Kwa hiyo njozi hiyo inazungumzia hiki kinachohusiana na utawala utakaofuata baadaye. Ni utawala gani utakaofuata baadaye? Twende Danieli sura ya 8 na sura ya 11. Hapa tunaenda kuangalia njozi kando ya mto Ulai. Na hii inaanza jinsi gani? Inazungumzia juu ya wanyama waliopambana. Wanyama gani hawa? Kondoo dume halafu na beberu. Nani alianza vita? Alianza kondoo. Kondoo akasukuma akiwa na pembe zake mbili, upande wa kusini, upande wa magharibi, akajitukuza. Danieli akawa anaangalia hivi, kisha akaona beberu aliyeruka bila kukanyaga nchi, akaenda akiwa na pembe moja ndefu katika kichwa chake, akamshambulia yule beberu, akamshambulia yule kondoo, akamshambulia yule kondoo, akamkanyaga kanyaga, akamwondolea nguvu zake, akawa na uwezo. Nini maana yake? Danieli sura ya 8 mstari wa 20 hadi 22, Biblia inasema maneno yafuatayo: yule kondoo mme uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Lakini sikiliza kitu cha ajabu sana, kwa sababu katika ile Danieli sura ya 2, Biblia Danieli alitamka maneno haya katika ule mstari wa 39, na baada ya zamani zako utainuka mfalme mwingine mdogo kuliko wewe, ambao tumeangalia ni Wamedi na Wajemi kwa mujibu wa Danieli sura ya 5 mstari wa 26, 27, 28 mpaka 31. Lakini hapa tunaangalia baada ya ufalme mdogo utafuata ufalme mwingine. Sikiliza anavyosema, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Kwa hivyo Wamedi na Wajemi hawatadumu maisha yao yote. Na mnaelewa Biblia inataja kina Ahasuero, inataja Koreshi, inataja Artashasta. Hao wote walikuwa ni wafalme wa Wamedi na Wajemi waliosimama wakatawala. Na kwa sababu hiyo basi Biblia inaeleza ya kwamba utakuja ufalme mwingine wa shaba, ile yani tumbo na kiuno katika ile ndoto ya Nebukadreza, Danieli sura ya 2, ambayo imefananishwa na mfano wa chui mwenye vichwa vinne na ana mabawa manne. Lakini Biblia inasema katika Danieli sura ya 8 ni beberu mwenye pembe moja. Na sasa sikiliza anavyosema katika ule mstari ambao tumesoma, huyo beberu uliyemwona ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe yake ni mfalme yule wa kwanza.
Sikiliza ndugu zangu wapendwa, historia iko vizuri zaidi. Nenda ukasome Encyclopedia Britannica, nenda ukaangalie, nenda kwenye mitandao yoyote ufuate historia hii. Babeli ilitawala mwaka wa 605 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 538 kabla ya Kristo. Alitawala Nebukadreza, alitawala Nabopolasa, alitawala Belshaza na wengine wote hao. Lakini mwaka 539 kwenda 38 Wamedi na Waajemi walitawala. Na walitawalaje? Kwa sababu Babeli ilikuwa ina mto unaingia katikati, mto fulani. Walichokifanya Wamedi na Waajemi, wakachepusha maji ya mto ule wakapita. Nakumbuka wakati Belshaza anafanya sherehe na akajaribiwa kuchukua vyombo vitakatifu vya Bwana eti avinywee pombe. Akaona mkono unaandika tu mene mene Peresi na Tekeli. Biblia inasema usiku huo huo Dario Medi alitawala na Belshaza akauawa. Wamedi na Waajemi waliingia mwaka wa 538 au 39. Baadhi ya wanahistoria wanasema 39, wanasema 38 kabla ya Kristo. Hawakutawala kwa milele. Baadaye wakaja Wayunani wanaotajwa na Danieli sura ya 8, mfano wa yule beberu mwenye pembe moja aliyeshambulia kondoo mwenye pembe mbili, ambao Biblia inasema ya kwamba ni Wamedi na Waajemi. Mwaka wa 331 Alexander Mkuu. Nani asiyejua historia ya Alexander Mkuu? Kijana mwenye miaka 29 aliyekuwa anakwenda kwa kasi kama yale mabao manne mgongoni mwa chui. Yule kijana aliyesimama, baba yake alikuwa Filipi. Huyu ni askari kutoka Macedonia. Aliongoza askari wapatao 47,000, lakini alifaulu kuangamiza jeshi la Wamedi na Waajemi wapatao milioni 2. Nini siri ya jambo hili? Biblia ilishasema mwaka wa 331 Alexander akatawala dunia yote, na historia iko wazi. Haikuwa hivyo tu, Biblia inasema ya kwamba ile pembe yake ilipojitukuza. Soma pamoja nami katika Danieli sura ya 8, halafu uangalie vile ambavyo Biblia inaeleza mstari ule wa 22. Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Nini kinazungumzwa hapa? Baadaye mnaelewa vizuri Alexander Mkuu alikufa. Wengine wanasema ni kwa sababu ya homa ya manjano, wengine wanaeleza ya kwamba ni kwa sababu ya ulevi, lakini vyovyote vile utakavyoeleza katika vitabu, alikufa akiwa bado ni kijana tu, ana miaka 30 karibu kama na tatu hivi. Alikuwa na majemadari wanne. Hawa majemadari wanne walipambana takribani kwa miaka 20 bila alionekana kutawala dunia, na ndipo wakagawanya ufalme wake kuwa maeneo makubwa manne. Na hapo ndipo maana Biblia inasema ni chui mwenye vichwa vinne. Hapo ni maana Biblia inasema katika ile Danieli sura ya 8, hapa ilipovunjika pembe ya mfalme wa kwanza ambayo ni Alexander Mkuu, zikaja pembe nne ambazo ni falme nne. Na hii iko wazi katika historia na iko wazi katika neno la Bwana. Hakuna historia isiyokuwa katika Biblia. Biblia ni kitabu cha ajabu, kina kila kitu ndani yake. Isadiki Biblia na iamini Biblia kwa sababu ina mambo yote. Wamedi na Waajemi walikufa wakaisha katika dunia hii, kwa maana ya utawala uliangamizwa mwaka wa 331. Wayunani wakachukua ulimwengu. Ni ufalme wa shaba, hata silaha zao zote zilitengenezwa kwa shaba. Kasi yao ni kama chui mwenye mbawa nne, kasi yao ni ya ajabu. Nani asiyejua kwamba Alexander Mkuu alikanyaga mpaka bara Afrika? Mpaka leo bara la Afrika, katika nchi ya Misri tuna bandari inaitwa Alexandria, ni kwa sababu alivuka mpaka Misri. Afrika ikatowekwa chini ya utawala wa Wamasedonia hawa Wayunani, lugha yao ikaathiri mpaka leo. Na mnaelewa vizuri Agano Jipya, Yesu akata anakuja, alikuta wanazungumza lugha ya Kiyunani, na ndio maana Biblia imeandikwa katika Agano Jipya lugha ya Kiyunani. Tamaduni wao ukaathiri, kwa sababu lugha ikawa ndio lugha ya biashara, ndio ikawa lugha pia ya kufundishia madarasa. Alexander Mkuu aliacha tamaduni, aliacha lugha, aliacha ujasiri wake. Ndani ya muda mfupi ametawala dunia. Ni kweli Biblia inasema sio hivyo tu Danieli, hawatakaa, miguu ya chuma itakuja, katika Danieli sura ya 2. Sio hivyo tu, sura ya 7 utakuja mfalme wa kutisha. Danieli sura ya 8 anasema ataibuka mwingine ambaye atawasalimisha mikononi mwake. Ni utawala gani huu uliofuata? Ni utawala gani huu uliofuata? Ni vizuri ujue historia inaandikwa vizuri zaidi. Unajua Biblia inaongezea rangi. Sura ya 2 haielezei watakatifu watakavyoteswa. Inaishia tu falme kutoka kichwa cha dhahabu mpaka nyayo. Usisahau dhahabu ni ya thamani kuliko fedha. Babeli na Waajemi wanaonekana thamani yao kupita Wamedi na Waajemi ambao ni fedha. Usisahau fedha ni ya thamani kuliko shaba. Wamedi na Waajemi walikuwa na thamani ya utawala wao kuliko Wayunani. Usisahau shaba ina thamani kuliko chuma. Wayunani walikuwa na thamani ya utawala wao kuliko ufalme utakaotamka utakaosema sasa hivi. Ndio, lakini pia usisahau ya kwamba katika utendaji na uimara na utosaji, chuma kinaseta kila kitu. Kadiri tawala zilizokuwa zinaingia zinakuja zingine, ndivyo ukatili ulikuwa unazidi zaidi, ndivyo ushindani na kutofuata neno la Bwana ulikuwa unaongezeka. Ndio maana ilikuwa inapunguza thamani toka dhahabu kwenda fedha, toka fedha kwenda shaba, toka shaba kwenda chuma, na mwisho nyayo zake nusu chuma na nusu udongo. Ndio maana katika Danieli sura ya 7 simba ni mfalme wa pori, thamani yake katika utalii. Ndio maana ukitoka unaingia dubu, mnyama ambaye kutoka jamii ya paka ambaye ni simba, unaingia jamii ya mbwa ambaye ni dubu, ameinuliwa upande mmoja, upande mmoja ameinama, ana mbavu tatu kama za mwanadamu, akionyesha majimbo aliyoyatawala. Ndio maana ukitoka hapo unaingia chui. Chui huwezi ukazungumza juu ya dubu, thamani yake inapungua. Ni kweli ni Uyunani na vile na uimara wa jeshi, lakini thamani yake haipungui, kwa sababu kila ufalme ukija unapungua thamani sana mbele za Bwana, kwa sababu ya upagani mwingi na ushindani uliokuwa wanakataa neno la Bwana, thamani yao ilipungua. Hatimaye mnyama wa kutisha wa Danieli sura ya 7 ambaye tunaenda kumtaja. Ndugu zangu mpendwa, naomba usikilize. Danieli sura ya 8 inamtaja ile pembe zilipovunjika zikaja pembe 4. Ilionekana pembe moja iliyokuwa sana. Na hapa nataka usikie kile ambacho Gabrieli anamwambia Danieli. Naomba usikilize vizuri. Mstari wa 23 Danieli sura ya 8. Na wakati wa mwisho wa wafalme hao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustaabisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, na atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Na ndio sura ya 7. Ataazimu kubadili majira na sheria, watatoa watakatifu mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ataibadili kweli, ataazimu kwenda kinyume na neno la Bwana. Hiyo ni sura ya 7. Sura ya 8 inamtaja mfalme huyu huyu ambayo ni sura ya Danieli sura ile ya pili, ni miguu ya chuma. Hebu nikuulize, ni utawala gani uliofuata baada ya Wayunani ulioanguka mwaka 168 kabla ya Kristo? Si wafalme wengine, ni Rumi. Mfalme Rumi, tawala la Rumi, kina Pompey, wakina mfalme Konstantina ambao walifuata baadaye. Lakini zungumzia habari za mfalme Kaisaria Augusto. Wakati Yesu anazaliwa, Kaisaria Augusto ndiye alikuwa mtawala wa dunia nzima. Hebu fuatana nami. Rumi ndiyo miguu ya chuma. Rumi ndiyo mnyama wa kutisha, na Rumi ndiyo pembe iliyokuja baadaye, baada ikitokea katika zile pembe nne katika matokeo ya yule mnyama wa aliyekuwa anaitwa beberu. Kwa hiyo Rumi sura ya 2, Rumi sura ya 7, Rumi sura ya 8 na Rumi sura ya 10 na 11 hadi 12, ambayo ndicho kivutio kikubwa kitakachodhihirisha uwezo wa Mungu hatimaye. Biblia imeandikwa kwa namna ya pekee sana, na hususani kitabu cha Danieli na Ufunuo. Biblia imeandikwa kwa mpango maalum. Vitabu vya mwanzo huweka msingi wa vitabu vinavyofuata. Na kwa sababu hiyo utaangalia sura ya pili ilikuwa inaweka msingi, twende mpaka Rumi. Sura ya 7 inaweka msingi, twende mpaka Rumi. Sura ya 8 inaweka msingi, twende mpaka Rumi. Tofauti inakuwa hii: Wakati Danieli anaambiwa njozi hii na Nebukadreza sura ya pili, Wakaldayo wanatawala 605 kabla ya Kristo mpaka 539 au 38 kabla ya Kristo. Baadaye zikaja ifalme iliyofuata. Danieli sura ya 7, bado kipindi hicho Rumi ilikuwa inatawala, ndio inaanza na simba, inakuja dubu, inakuja chui, anakuja mnyama wa kutisha. Lakini sura ya 8 haianzi na Babeli, kwa sababu kipindi hicho Daniel anapewa njozi hii kando mto Ulai, tayari utawala uliokuwepo ulikuwa ni Wamedi na Waajemi. Ndio maana inaanza kondoo mwenye pembe mbili ambao tuliangalia ni Wamedi na Waajemi. Haianzi tena na Rumi. Ni vizuri ujue jambo hilo. Kwa hiyo inaanzia tu na waliopo na wanaokuja ni yule beberu ambao ni Wayunani, na wanaofuata ndio hao tunaoangalia ni Rumi. Sasa angalia vinavyohusiana katika hii ujue kwamba ni Rumi hii. Nisome mafungu machache katika Danieli. Nenda Danieli sura ya 2 mstari wa 40. Sikiliza Biblia inavyosema. Maana hizi mamlaka ni vizuri uangalie mfanano wake. Danieli sura ya 2 mstari wa 40. Biblia inasema hivi, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Angalia chuma, ufalme wa nne. Danieli sura ya 7, angalia mfanano. Danieli sura ya 7 mstari wa 21, katika yule mnyama wa kutisha Biblia inasema hivi, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu na kuwashinda. Mstari wa 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Angalia Danieli sura ya 8 mstari ule wa 10. Sikiliza anavyosema hivi, Danieli 8 mstari wa 10, nayo ikakuwa kiasi cha kufikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya lile jeshi na nyota, na ikazikanyaga. Danieli sura ya 8 mstari wa 24. Sikiliza, na hapa ninasoma tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne. Falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Sura ya 11 mstari wa 33. 11 mstari wa 33, Biblia inasema hivi. Hapa ninasoma, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha mengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Falme hizi zote, huu ufalme huu Warumi umetesa watakatifu. Danieli sura ya 7 mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuyapoteza na kuyaangamiza hata milele. 27, na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na watu wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Wanyama wa Danieli sura ya 7, mfano wa simba wa Kalidayo, mfano wa dubu wa Medi na Waajemi, mfano wa chui wa Yunani na Rumi inayofuata mnyama wa kutisha. Hata baki tu kunyanyasa watakatifu, wala kukanyagisha jeshi na kila kitu kilichoko ndani yake, la, wala hata endelea kubadili majina na sheria, vikabaki hivyo hivyo. Biblia inasema ufalme wake Mungu aliye juu, wote wakuu wa nchi, viongozi wa kila aina watamtii, maana ufalme na mamlaka na ukuu na uweza ni wa mbingu na utabaki kuwa wake wa milele. Biblia inaeleza ya kwamba mwisho wa jozi hizi zote zinafikia kileleni, Kristo akiwa mtawala. Danieli sura ya 8 mstari wa 25, hapa tuliona juu ya vita kati ya beberu pamoja na kondoo, na beberu akapata ushindi, yani Uyunani, lakini mfalme wa kwanza alipojitukuza akavunjika, yani Alexander Mkuu. Zikatoka majemedali wanne waliogawana utawala wake baada ya kutoelewana kivita ndani ya miaka 20. Biblia inaeleza ya kwamba ni ndani ya kipindi hicho Rumi iliibuka na Tamko Rumi ikaibuka ikafanya viumbe makubwa na vituko vya kutosha. Naam, hata ukanyagisha jeshi na patakatifu na kuchafua hekalu, ikaifanya sadaka ya kuondolewa na kuiondoa kabisa sadaka ya kuteketezwa ya daima. Biblia inasema ya kwamba hivi hayo mambo yataendelea lini? Danieli sura ya 8, njozi kando ya mto Ulai inatuambia habari njema. Mstari wa 25, Biblia inasema maneno yafuatayo, na hapa ninanukuu: na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake. Sikiliza mpendwa, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama. Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Sura ya pili, jiwe lilichongwa bila mikono ya mwanadamu. Sura ya 8, hii nguvu inapoendelea ulimwengu mzima chini ya mamlaka ya shetani, ulimwengu huu hautashinda upande wa Ibilisi. Biblia inasema atavunjika bila kazi ya mikono. Sura ya 11, njozi kando ya mto Hidekeli, mstari wa 45. Biblia inasema sura ya 11 mstari wa 45, naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Sura zote nne Yesu amebaki kuwa mshindi. Jeuri itaonekana tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini haitavuka mpaka uliowekwa. Mwisho Danieli anaonyeshwa sura ya pili, jiwe litachongwa na Kristo atatawala. Sura ya 7, hukumu itawekwa, mamlaka yake yataondolewa. Sura ya 8, atavunjika bila mikono ya mtu, na sura ya 11 ataifikia ajali yake mwenyewe. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, tunabaki upande wetu wa kuchagua. Daniel anatupatia jinsi mambo yatakavyokuwa. Walio upande wa Kristo watatokea wakiwa washindi, walioko upande wa adui watashindwa. Njozi zote hizo nne zinatuelekeza Kristo mshindaji. Na habari njema katika kipindi cha leo, kipindi hiki cha unabii kina habari njema. Walio upande wa Yesu watatokezea wakiwa washindi. Waweza kuwa upande huo, unaweza kuamua kwa upande huo. Historia yote ya dunia iko mikononi ndani ya Biblia. Mungu anafunua jinsi Kristo anavyopigana vita upande wa watu wake. Yeye ni ajali ya jiwe toka angani, Danieli sura ya 2. Yeye ni hukumu ikawekwa na akapewa mamlaka na falme na kila kitu, Danieli sura ya 7. Yeye ndiye ambaye watajaribu kupambana naye, lakini watafikia mwisho, atavunjika bila kazi ya mikono, Danieli sura ya 8 mstari wa 25. Na ndiye yeye Mikaeli katika Danieli sura ya 11, wakati mamlaka haya ya kidunia yakijaribu kutawala akili za watu kwenda katika dhambi, Biblia inasema hivi, ataifikiria ajali yake mwenyewe, maana huyu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tutamwona akija. Ulimwengu huu dhambi haitashinda, uovu hautashinda, wala falme zitakazotumiwa na shetani hazitashinda. Kama Wakalidayo waliojitahidi walianguka, ikiwa Wamedi na Waajemi waliojitahidi kwenda kinyume na Bwana walianguka, ikiwa hawa Wayunani walianguka mwaka wa 168 kabla ya Kristo, Rumi ikatawala na wakafikia hatua kutomtambua Yesu Kristo, ilivunjika yenyewe mwaka wa 476 baada ya Yesu, bila kazi ya mikono. Hata hizi nguvu za kiroho, mamlaka za kidini, uwezo wa Ibilisi ambao tutakuja kuangalia baadaye. Daniel anatupatia picha halisi kwamba hatupambani kwa kubahatisha, wala hatuko sehemu iliyoshindwa. Tuko upande wa Kristo, shujaa wa msalaba, na kila vita anayoonyesha amebaki kuwa mshindi. Unaweza kuwa upande huo. Nikutie moyo, Yesu ameandika maneno haya ili tusiwe na hofu katika changamoto za maisha, hofu kwa changamoto za kiroho, hofu kwa changamoto za kiuchumi. Uwe ni mbinyo ya maisha kiuchumi, mbinyo ya mambo ya kijeshi, mbinyo ya mambo yoyote ya maradhi. Walioko upande wa Kristo, yeye ni shujaa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na anakutazamia katika vipindi hivi uamue kumkubali. Anapogonga moyo wako, anasimama, anabisha. Mtu akisikia sauti yake ataingia kwake. Waweza kusikia sauti hiyo, waweza kufungua moyo wako, Yesu aweze kuingia. Fanya hivyo sasa, Mwokozi wako anakungojea. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa sababu uko ushindi katika nyanja zote za kurasa za Biblia. Ujumbe huu wa unabii wa kitabu cha Danieli umeushinda ulimwengu. Historia yote inaonekana kuwa upande wako kama mshindaji.
Tumetamani pamoja na watazamaji na wasikilizaji kuwa upande wako wa ushindaji, utupokee kama tulivyokubali, na neema yako ikatukalie sote, itupatie kukutazama, tutakuona ukija na mawingu. Kwa jina lake Yesu, amina.